Hakuna visa vya wizi viliripotiwa kwenye mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE. Akitangaza matokeo hayo katika jumba la mitihani, waziri wa elimu Profesa George Magoha hata hivyo alisema watahiniwa 320 walijaribu kushiriki kwenye udanganyifu wa mtihani bila mafanikio. Magoha amesema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya wale watakaopatikana na hatia, wakiwemo walimu na maafisa usalama.
Hatutaruhusu kuvuna usikopanda, ndiyo ujumbe kutoka Wizara ya Elimu kwa wahusika wa wizi wa mtihani.
Those who are bold enough, who are doing so, who have already taken money from these people, must be prepared to face the consequences which are coming.
Akiongea alipotangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE, waziri wa elimu George Magoha alisema hakuna visa vya wizi vilivyoripotiwa kwenye mtihani wa kitaifa wa mwaka huu na kwamba watu wachache waliojaribu kujihusisha katika wizi wa mtihani wataadhibiwa ipasavyo.
If you choose to put your career online, we shall punish the children and we shall punish the teachers. Just wait and see. It's not a joke anymore. Because I think it is a criminal offense to confuse a youngster who is very intelligent.
Tume ya kuajiri walimu TSC pamoja na Baraza la Kitaifa la Mitihani humu nchini KNEC vimesema hatua kali itachukuliwa dhidi ya waliohusika.
As a commission, we will not allow a few teachers to mar the good name of the teaching service.
Our goal remains to completely eradicate cartels who continue to cheat candidates that they aid them in examination cheating.
Magoha amepongeza msimamo mkali wa serikali katika kukabiliana na watu walaghai katika sekta ya elimu ambao amesema ulileta nidhamu katika sekta hiyo. Ruth Wamboi, Darubini.